Allah subhanahu wa ta'ala ametuchagua ummatu Muhammad kuwa ni umma bora. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, muamrishana mema na kukatazana maovu. Ibadallah, kwa sababu hiyo ya kuamrishana mema na kukatazana maovu ndio Allah subhanahu wa ta'ala akachagua ummatu Muhammad kuwa ni umma bora. Kadhalika ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala amewalaani Banu Israil kwa sababu hawakuwa wakikatazana maovu na kuamrishana mema. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna 'an munkarin fa'aluhu. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala sema lu'ina alladhina kafaru min bani Israil, wamelaaniwa waliokufuru kutokamana na Banu Israil, ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam, kupitia ulimi wa Daud alayhi salam na Isa ibn Maryam. Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, kwa sababu ya kumasi Allah subhanahu wa ta'ala na kuchupa mipaka katika kumasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, Banu Israil walikuwa hawakatazani maovu waliokuwa wakiyafanya. Ibadallah, kadhalik jambo la kuamrishana mema na kukatazana maovu ni katika mwenendo wa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. An Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam innahu lam yakun nabiyyun qabli illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ala khayri ma ya'lamuhu lahum wa yundhirahum sharra ma ya'lamuhu lahum. Rawahu al-Imam Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema innahu lam yakun nabiyyun qabli, haikuwa kwa mtume yote aliyetumilizwa kabla yangu, illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum wa yundhirahum sharra ma ya'lamuhu lahum, isipokuwa ilikuwa ni haki na ni wajibu juu yake awamrishe umma wake kutokamana na khairi anayowajulia wao na awaonye kutokamana na shari anayowajulia wao. Al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar.